Anasema hivi, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu amewacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameokoka ustahili, hata kama ni mwenye anausanga baa, akikuja kuokoka, wacha maswali. Ati si huyu anakwanga na mlolongo ya wasee kwa itao, si huyu anakwanga na uza baa. Let me tell you, Biblia nasema wale ambayo wako katika Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu tena juu yao. Sema amen. Hapo ndio nikasema siku nyingine ni kama gari ya serikali. Kabla hiyo gari ya serikali kuuzwa, inakwanga imeandikwa GK na anaweza enda kila mahali, bora ni serikali imetuma, na anaweza kuendeshwa na kila dereva. Si ni GK? Namaanisha ni ya serikali, na mali ya serikali ya serikali ni ya serikali yenye iko sahi. Huyu akiritaya, mwenye atakuja tena itakuwa mali yake. Huyu akiritaya, hiyo gari inakuanga haina mwenyewe. Na hivyo ndio mwenye dhambi kabla hajaokoka hapo haina mwenyewe. Shetani anaweza kukuzungusha vile anataka. Na utakunywa chang'aa, unasikia hujashiba sana, naenda ongeza bia. Unasikia hata hiyo bia haijaiva. Zamani mimi nikiuza busaa, ninamaliza yangu, mtu anakuja kuniambia mama fulani hapo na yake ni kali kuliko hii. Unachukua ile pesa yako unaenda kunywa huko tena. Na ukifika hata saa nyingine si kali, ni kama ile yako. Sababu utosheki. Si mwenye dhambi atoshekangi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye dhambi wengine ambayo ni mama bibi ya mtu atosheki. Ndio unakuta saa nyingine ako na mpango ya kando na ako na mzee mrefu kwake atosheki. Hata mwanaume ako na bibi mrembo. Unajua siku nyingine kijana mwingine anakuanga mpole sana. Akaona kijana mwingine ya ndugu yangu alikuwa na bibi yake, wakakosana, akachukua mwingine. Sasa hiyo kijana, na ni kijana mdogo tu, ameangalia ile bibi mkubwa akacheka, akasema mtu anawacha mrembo ya, alafu anaenda kuoa bibi. Ati amewacha mrembo akaenda kuoa mtu anakaa sura ya ngiri. Hii mtu kwa sababu si makosa yake, ni dhambi yenye iko ndani yake inamsumbua. Unasikia kuwa sura twende tanga tanga. Ndio watu wanaendaka hata mpaka anarogoza ugonjwa huko nje. Unalete unapea mzee, mzee anapea dada yake, mwingine huyu kusha. Kwa sababu hujatosheka ni dhambi. Sema amen. Lakini wakati Yesu akifika kwa maisha ya huyo mtu, hata kama alikuwa worst amejulikana na amekuja amesema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Hakuna dhambi ambayo imebaki. Halo, hata kama wewe ulikuwa unataka kuokoka, aokoke, ulitaka aende jehanamu. Sasa bahati mbaya kwako, amekuja ameokoka, hakuna dhambi ambayo imebaki. Biblia inasema ya kale yamepita. Juzi alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mwanaume mchapa watu. Unajua hii wanaume naye anajua kujikunja hivi na wanajua kuweka watu kofi. Ingawa ya siku hizi ni afadhali kidogo. Unajua sisi, hata mimi nilishangaa siku moja mzee wangu aliniamka kunipiga saa 12. Na tulikuwa tu kitanda moja na yeye. Nikashuka kwenda kukamua ng'ombe. Ne kitu kwa kiboko na kuniweka, sijui makosa yangu ni nini. Kumbe alilala na maneno yake ya juzi, jana hakupata nafasi, siku ya tatu ndio anakuja kuninyorosa. Na anataka akimaliza kunyorosa nikuje nipike chai na nicheke. Utacheka tu. Sisi tulikuwa tukicheka. Unajua ndoa yetu yenyu watu ya Sugusi ni tofauti. Hii watu ya I love you, ndoa yao ni tofauti sana. Na ni mbaya, ni rahisi kuvunjika. Jambo hata hii watu ambayo hata hiyo mzee hawezi kukusalamia. Wewe ni nani? Kwanza mjemsi anakuja na kuuliza kwa kimbare. Hiyo ndio anakuuliza. Sio umewacha tu mzee yako sababu alichelewa kukuja. Ama unasikia kuacha sababu alikuja saa 3.
Hata wengi wangekaa mpaka saa 7 unafurahi tu, bora hakuna kelele kwa nyumba. Na atakuja na utaamuka uwakishe moto upee chakula. Sikiliza. Hii mko na bahati na Mungu amewabariki. Hiyo I love you mdumishe. Kila jioni sema I love you. Eh? Lakini mimi najua mjemsia akina Oscar na Titus. Mama akimwambia I love you ndio nyota anabari hiyo. Nyejo nani haki yake kusema. Hey, nitafundisha mwezi wa 8. Hiyo ndio topic yangu. Wakiuliza nyana habari hiyo ndio kiye. Nikijo kiye hiyo. Na sisi Yesu. Sababu wewe ndio ya maana kwa hiyo kwa maisha yake kwa hiyo boma. Ng'ombe yako ijalete yeye, mbuzi yako ijalete yeye. Wewe ndio ulilete yeye kwenu. Kwa hiyo kaa naye na usiulize maswali mengi. No. Wakati mtu ameokoka, tojo Biblia anasema hakuna hukumu juu yake tena. Sheria ya Roho ambayo iko ndani ya Yesu. Hata kama nilizaa watoto nikinyonga nyonga na unajua. Kuna mama amenyonga nyonga na watoto. Hata kama nilinyonga 7. Na wewe unajua nilinyonga. Nilikuwa mali ya GK. Nilikuwa mwenye dhambi. Wakati nimeokoka, Yesu amenisamea. Na hata fanya barasa kusema, he, hata wewe nataka nikusamee pamoja na ile watoto umenyonga nyonga. Ukimwambia kwa roho ya kunyenyekea, unisamee Baba, anakusamea. Anafuta majina yako kwa kitabu ya mauti. Lakini be careful, usirudie dhambi tena. Sema amen. Hale hii iwe chini dhambi na utaenda tu kukufa na mtakutana na ile mchawi ya kweli wa jehanamu. Sasa hii unadharau hiyo mchawi. Hebu fanya dhambi uone kama hamtaenda kuimba na yeye kwa jehanamu. Hiyo ndio nyimbo yenu. Alafu labda wewe utaenda moto na mchawi akuwa ameokoka kwa mazishi yako. Amekuroga na mhubiri akahubiri akakuja kuokokea kwa mazishi yako na yeye ndiye amekuroga. Mungu hawezi kataa kumsamea. Mungu anaheshimu wokovu sababu anaheshimu damu ya Yesu. Kazi ambayo Yesu alifanya haikuwa kazi ya kuchezewa. Mpendwa, ilikuwa kazi ya maana. Kwenda pale msalabani akachapwa na kumwambia, tabiri ni nani amekuchapa? Na askari ya Mafarisayo. Yesu ananyamaza tu. Oh my dear God. Halafu damu yake inatiririka kwa mkono, kwa kichwa. Askari mmoja akaangalia akasinyika, akadunga yeye na bafu na mkuki. Damu na maji ikatoka kwa sababu yako. Na Mungu alikuwa na uwezo ya kumtoa na kupandisha pale msalabani, lakini hakutaka. Alitaka alipe gharama ya dhambi yako. Yeye asiyojua dhambi akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Alipoenda akasema, nimewachia nguvu na mamlaka, kila kitu mwenye mtafunga hapa duniani hata mbinguni imefungwa. Acha watu kutuchezea. Unajua tunaweza, siku moja mimi nimejaribu, watu wananichokosa chokosa sababu mimi niko na makelele na sina pesa, niko na makelele na mimi ni maskini. Wakataa kunichokosa. Hapo ndio mama moja aliniambia, sio ndio unajiitanga hapa Mungu ni baba yako. Na wewe ndio unatupigianga kelele kwa hii plot. Kwa nini sasa mtoto yako amefukuzwa na mtoto yangu? Mimi ni mlevi, wewe ni Mkristo na watoto wamefukuzwa kwa shule. Si Mungu baba yako angekupea pesa? Tulikuwa tumesimama kwa hii nafasi, si hii plot nini, line nyingine na hii nyingine. Sasa tumesimama kwa hii nafasi. Nilirudi ndani. Nikamwambia Mungu, maneno ya mama iko ukweli ndani. Si mimi ndio nimeokoka kwa hii plot. Na mimi napiganga wa kelele. Unajua nilikuwa na, unajua tu Mkristo hiyo mchana. Na sasa piga kelele ya uchokozi, si hata maombi. Tena napanda meza nikuwe mrefu kwa nyumba usiku. Baba, ninaivunja roho ya ulevi, kemea roho ya dhambi, nguvu ya giza, na nimepanda meza.
Sasa mimi kweli ni asimu. Sasa akaniambia, kwa nini mtoto yako amefukuzwa? Nikamwambia Mungu yuko kweli, si mimi ndio naombanga. Nikatoka. Nikamwambia sikiliza na usikie vizuri wewe mwanamke. Hiyo macho yako yenye imeona hii mtoto yangu akifukuzwa ndio itaona ikienda secondary. Na hiyo macho yako ataona hii mtoto yangu akifunga virago kwenda university. Na ninakuombea hiyo chang'aa isikuue mpaka hiyo kitu itimie. Akasema kaenda huko. Na exactly Mungu alifanya hivyo. Hajawahi ama, hajakufa, na mimi sijakufa na sijaama. Tumeishi mpaka 2013 mwezi wa 5 Messi akamaliza university na nikaama kwa juu mwezi wa 6. Mungu alifunga njia yangu nisiame. Aliona ikienda secondary na akaona akienda university. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mwingine akanichoka.